Nipe nikupe kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua inazidi kushuhudiwa kila kukicha, huku sasa Gachagua akifichua jinsi Rais Ruto alitaka kumpa kiinua mgongo cha shilingi bilioni 2 ili aondoke mamlakani.
Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzulu, because alikuwa ameniambia, "Wewe jiuzulu, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku ingine." Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi?
Gachagua ambaye amezungumzia sababu za kuondolewa afisini, pia ameweka wazi kuwa wabunge wa bunge la kitaifa walikabidhiwa shilingi 500,000 kila mmoja na maseneta wakitia kibindoni shilingi milioni 10 kila mmoja kabla ya kufanikisha mchakato uliomrejesha nyumbani mwaka uliopita.
Mimi natetea wananchi, mimi nakashifu mambo ya ufisadi, mimi nasema wananchi wasikizwe. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua.
Gachagua ameendelea kuikosoa serikali haswa kutokana na ufisadi, visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana pamoja na kuzorota kwa hali ya kiuchumi.
Nilikashifu utekaji nyara na uaji ya watoto nikiwa naibu wa rais. Siongei saa hii, nilianza kuongea mapema mambo ya finance bill nikiwa naibu wa rais. Niliambia wabunge wasikize ground, kwa sababu ground inakataa. Mimi hakuna kitu naongea hata moja sikuwa naongea. Mengi nilikuwa namwambia rais tukiwa na sisi wawili, lakini ikafika pahali nikaanza kuzungumza hadharani.
Kuhusu uhasama ambao umekuwa ukionekana kuzidi kutokota baina yake na mrithi wake Profesa Kithure Kindiki, Gachagua sasa amebainisha hana kinyongo, kwani Kindiki ni mwajiri wa Rais Ruto.
Mimi sitaki niongee mambo ya Kindiki kwa sababu huyo ni mfanyikazi wa rais. Sasa mimi ni kiongozi amechaguliwa, utaongeaje juu ya mfanyikazi? Yeye anafanya vile rais anataka, na hiyo ni uamuzi ya rais. Sasa huyo ni mfanyikazi yake, anamwambia sema hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Mimi sina shida na sina shughuli na yeye, kwa sababu mimi sasa niko kwa mambo yangu.
Gachagua ambaye amezungumza katika mahojiano na baadhi ya vituo vya redio vya jamii ya Mulembe amewataka wenyeji wa Magharibi kuungana na kushirikiana naye ili kujihakikishia nafasi ndani ya serikali ifikapo mwaka wa 2027.
You have nothing to lose by being united, by speaking in one voice and claiming your rightful place on the decision-making table as a people, directly, not through anybody else. The team Rigathi Gachagua will be na watu yake ya mlima, as it has happened in the last five elections, that will be the winning team. It is my prayer and desire that Mulembe Nation joins us in the winning team.
Victor Kayanda, Undugu TV.